Yes, naanza kurekodi sawa. Chris, niambie tuondoke hapa. 64 12 Januari.
Moja, mbili, tatu, twende.
Mapinduzi. Yes, tunaipa title hiyo hapo hata kabla ya kuanza. Achana na ule wazimu. Niko na Sheikh hapa Mohamed Said. Vipi Sheikh Said?
Alhamdulillah, nashukuru.
Uko vizuri kabisa? Yes, kichwani kwangu nikasema itakuwa dhambi kubwa sana mimi nisipopata historia ya mapinduzi ya Zanzibar kutoka kwako. Mimi mwenyewe binafsi nilipita pita katika vitabu vyako, nimekutana na haya masimulizi ya Sheikh Thabit Kombo, nimepita pita, mashallah, sio mbaya sana, kwa hiyo nafahamu, lakini nimekuja hapa kwa Sheikh Saidi, topic ya mapinduzi, nimekutana na vitabu vingi sana hapa vinavyozungumzia vyote mapinduzi. Kwa mfano kuna kitabu hiki Baraza ya Majestic na Machinjioni kwa Bamkwe, hiki kitabu ambacho kimeandikwa na Ibrahim Muhammad Hussein. Mzee ananiambia kopi zinakuja chache sana, sijui nitazipataje hapa nyuma ya pazia ataniambia. Kuna maisha yangu hapa ya bwana Amer vile vile, ndio
Khamis Abdalla Mere, theoretician wenyewe wakimwita huyo, mtu wa fikra.
ha hatari, nakubali. Conflicts and Harmony in Zanzibar,
Cha mwenyewe Zaim, kiongozi yani Sheikh Ali Muhsin Barwani, miaka 10 jela mwalimu kamweka ndani huku bara.
hatari. Tutafahamu yote hapa, lakini niliona uhasidi wa Marekani kwa mapinduzi ya Zanzibar.
Walikuwa wanaona Cuba nyingine imeshakuja Afrika Mashariki. Lazima washughulikiwe hawa.
I say
Wasituletee balaa sisi.
Sawa, kuna Zanzibar under colonial rule,
Colonial rule.
lakini kuna Zanzibar hapo kale na vinginevyo.
Mwalimu Bashir kaandika hiyo.
Ehe, na hiki nacho
Al Muhsin Barwani. Hii ni tafsiri ya kile Conflict Harmony cha Al Muhsin Barwani kwa Zanzibar.
kujenga na kubomolewa Zanzibar, hatari, na vinginevyo vingi sana hapa.
Naam. Vingi vingi na vingine wala sijavitoa hapa, maana tukikuwa na kilimo cha vitabu.
Tuna miaka 61 ya mapinduzi, tunakumbuka kile ambacho kimetokea tarehe 12 Januari 1964.
64.
Mzee Mohamed, labda swali la kwanza la moja kwa moja, kwa nini Wazanzibari walitaka uhuru wakafanya hayo mapinduzi?
Ukiwasikiliza wenyewe wanasema ni kuwa kulikuwa na uonevu wa Waafrika wakionewa daraja la tatu. Kila kitu kipo kwa Waarabu, sultani. Lazima sisi tujitoe katika hali hii. Hiyo ndio, hilo ndio kila mtu analijua.
Sawa sawa.
Wakwezi onewa. Si hiyo ndio ilikuwa na nyimbo wametunga nyingi tu.
Sawa, mimi ni Halid Ganga na tupo hapa kuzungumza mapinduzi na historia yake na mzee wangu huyu hapa. Kwa ujumla ni hayo hayo yanayosemwa, mataifa mengi walitaka uhuru kutokana na tabia zilizokuwa zinafanywa na wakoloni ama wale wengine ambao ikionekana vile vile kama kuna ubaguzi, kwa sababu mkoloni anaweza akawa ametawala, ila kuna aina fulani ya watu, yes.
Zile tabaka anazipenda yeye. Kwa juu yuko yeye mwenyewe mzungu, anakuja Waarabu, Wahindi, chini ndo anakuja Waafrika, watu weusi.
Mtu wakati apeleza akawa ni Mwarabu, mtu mweusi. Kwa hiyo hizo nazo zote zilisababisha watu wakaleta mapinduzi ama kutafuta uhuru. Sasa tuzungumze waliohusika na namna ambavyo mapinduzi yenyewe yalifanyika. Najua historia inaonyesha kwamba harakati zilianza zamani sana, hata kuunda hivyo vyama na nini na nini, baadaye ikakubalika, wakaruhusiwa,
Zamani sana, lini? Miaka 50 tu ndo vyama vya siasa vimeanza Zanzibar bwana.
ndio. Lakini sasa kuunganisha kutoka sasa hivi kwenda kule, lakini pia hata kutoka pale ile miaka 20 pia ana zamani mtu mzima hapo.
Zamani ndio sasa. Sawa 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 sawa.
Namna vile ambavyo ilivyofanyika ilikuwaje na walitumia harakati gani mpaka Mwingereza akaondoka kabisa pale na Mwarabu vile vile akatolewa madarakani?
Kulikuwa na chama cha Zanzibar Nationalist Party, ndio cha kwanza kuanzishwa, chama cha kitaifa cha Wazanzibari. Lakini leo asubuhi nilikuwa napitia, unaambia kufanya kipindi, nilikuwa napitia kwenye mtandao kutazama Wikipedia, inasema Zanzibar Nationalist Party kilikuwa kimeegemea kwa Waarabu. Lakini ukweli ni kuwa kilikuwa chama cha Wazanzibari wote. Lakini ukienda kwa SP watakwambia wale Waarabu bwana, hawakubali. Sasa wakaja kuanzisha African Association na Shirazi Association, wakaungana 57 hiyo ikawa Afro Shirazi Party.
Mm.
Sasa tumetoka kwenye chama cha kitaifa kinakuja chama cha rangi Afro Shirazi, wa Afrika na Washirazi.
Mm. Mm.
Na ukitizama ile tofauti kati ya Washirazi na Afrika huioni. Mimi ndio ninavyoona hivyo.
Mm.
Ikawa sasa tumekuja kwenye chama ambacho kimejiegemeza kwenye rangi. Ali Muhsin Barwani anasema, ukisoma anakuambia hivyo.
Mm.
Na Tanganyika, Julius Nyerere alihusika sana kwenye kuundwa kwa Afro Shirazi Party ASP, na alikuwepo pale siku hiyo pamoja na Zuberi Mtemvu.
Mm. Mm. Mm.
Ikawa Afro Shirazi.
Bwana yule asema alialikwa kutembelea pale.
Bahati mbaya mwalimu hakuandika maisha yake.
Yes, yeye mwenyewe binafsi.
Angeandika maisha yake.
Mm.
Sasa sisi katika kufanya pitia vitabu tungemuuliza, wala yeye angejisemea mwenyewe.
Watu wasingemsemea.
Na maedita vile vile wangekuwa wanamuuliza, maedita wanamuuliza, sasa hii hapa, hebu tufafanulie mwalimu nini.
Yeah, yes.
Na mashallah mwalimu hodari, manake ingekuwa tumpata kitu ambacho sisi sote tungefurahi.
Ah, mm. Ndio, ndio.
Naam.
Aha.
Taibu,
Nataka sasa namna ya vile walivyoshiriki.
tuanze na chaguzi.
Yes, chaguzi mbalimbali ambazo alafu mbona kama hakukuwa na muda mrefu sana wa watu kukaa kutoka chaguzi moja kwenda nyingine.
Chaguzi mbili,
Mimi nilishangaza sana.
sijui kwa nini, lakini maanake zile chaguzi ndo unapofanya uchaguzi, mtawala unapofanya uchaguzi, kuna mambo mengi yanajivua.
Eh. Mm.